Wakili Mahuna alimuuliza mteja wake ambaye ni Lengai Ole Sabaya, inadaiwa uliwatishia watu siku ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021 na kuwapola. Sabaya akajibu, Mheshimiwa Hakimu, mashahidi wote 11 waliofika hapa mahakamani hakuna yeyote aliyesema nimemtishia bunduki na kumwibia fedha au nilitumia bunduki kumtishia ili nibaki nazo, na hayupo kwa sababu hilo tukio halikuwepo. Katika shtaka la pili la tarehe 9 mwezi wa pili, wakili Mahuna alimweleza kwamba wewe Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Bula mliiba mali ya Bakari Msangi 390,000, ambapo pia mlimpiga na kumfunga pingu baada ya kufanya tukio hilo. Sabaya akajibu, tukio kama hilo halijawahi kutokea na halipo. Sabaya akajibu, ni kwa sababu ya giriba za kisiasa ambazo nimekwisha kuzieleza hapa mahakamani. Bakari Msangi yeye ndo injinia wa kila kitu, ndio maana unaona mashahidi wote ni wa jamii moja, na ukiangalia wengine wameeleza kuibiwa fedha nyingi kuliko yeye, lakini aliyeshtaki ni Bakari Msangi tu. Mheshimiwa Hakimu, shahidi namba 1 anayetajwa hapa mahakamani kuwa ndiye mwenye duka na shahidi namba 2 ni mtu na mjomba wake, lakini shahidi wa tatu ambaye ni machinga, Bakari alieleza hapa mahakamani kwamba alipomwangalia siku ya tukio aligundua ni mtu anayesali naye msikiti mmoja, na shahidi wa nne ni mdogo wake wa mwisho wa shahidi namba 1 ambaye ni mmiliki wa duka, na shahidi wa nane ni mke wa Bakari Msangi. Sabaya akamaliza kwa kusema, na kwa maelezo ya mashahidi walioyatoa hapa mahakamani walieleza kwamba Bakari Msangi ndiye aliyewapigia simu akatoe ushahidi huo polisi. Shahidi ambaye naweza nikamwamini ni shahidi namba 5 ambaye yeye alieleza kwamba hawezi kuamini kwamba mimi naweza kuiba, na hapa aliongea ukweli katika hilo, aliongea vizuri kabisa, nampongeza kwenye eneo hilo. Wakili Mahuna akamuuliza jumla ya mashahidi wangapi ambao una mashaka nao kati ya 11 walioletwa na Jamhuri. Sabaya akajibu, shahidi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wa nane, mashahidi jumla 7, ukiachilia wengine ambao walieleza ushahidi wao kwa kuambiwa tu. Mahuna akamuuliza Sabaya, wakati Bakari Msangi anatoa ushahidi hapa mahakamani, ni kwa namna gani alithibitisha unyang'anyi huo wa kutumia silaha uliomfanyia? Sabaya akajibu, kwa ushahidi Bakari mwenyewe alioeleza hapa, Mheshimiwa Hakimu, hajui hata ni nani aliyemuibia hizo fedha. Wakili Mahuna akamuuliza, je, unaelezeaje maelezo yote yaliyotolewa na Bakari Msangi hapa mahakamani? Sabaya akajibu, Mheshimiwa Hakimu, maelezo ya Bakari Msangi hapa mahakamani ni ya uongo. Hakuwa na uhakika wa kile alichokuwa anakisema. Wakati alipokuwa anaifanya hiyo frame hakuwa amejiandaa, na ndio maana wakati anatoa ushahidi wake hapa mahakamani ilikuwa inatumika nguvu nyingi kubwa sana ya kumuongoza wakati anatoa ushahidi huo. Mheshimiwa Hakimu, mimi namiliki silaha, alisema Sabaya, lakini hakuna hata siku moja mimi niliyowahi kuulizwa kuhusu hiyo silaha wala kuitolea maelezo, na sikuhojiwa hata siku moja juu ya tukio hili. Hata mimi sijui hiyo frame iliendaje haraka kiasi hicho. Inaonyesha hakuna upelelezi wowote uliofanyika. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya, siku ile wakati unatoka Bomang'ombe na hiyo timu yako uliyoeleza hapa mahakamani, silaha yako ulikuwa umeiweka wapi? Sabaya akajibu, niliacha nyumbani kwangu Bomang'ombe. Wakili msomi Moses Mahuna alimuuliza Sabaya tukio ambalo anashtakiwa nalo ikiwa ni shtaka la tatu ni la kumpiga Ramia Ayubu na kuchukua kiasi cha fedha 35,000 za Kitanzania na simu aina ya Tecno. Je, analielezeaje hilo tukio? Sabaya akajibu, si kweli. Huyu mtu alifika hapa mahakamani kama shahidi wa tatu na akaeleza hapa mahakamani katika maelezo yake yote katika tukio hilo. Hajaeleza hapa mahakamani kama nilimtishia au alitishiwa na kunyang'anywa kiasi hicho cha fedha. Amsi hata description ya simu yake haijui, alisema hapa mahakamani. Kuhusu pingu na kutishiwa bunduki, mimi sihusiki kwa namna yoyote, na hakuripoti polisi na hakukuwa na lalamiko lolote, aliitwa tu ili aje atoe ushahidi. Wakili Moses Mahuna baada ya kufika saa 10:36 aliomba mahakama ihairishe shauri hilo hadi wakati mwingine kwa kuwa muda ulikuwa umeenda. Na wakili mwandamizi anayesikiliza shauri hilo ambao ni Odila Omoro ameahirisha shauri hilo hadi siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2021. Jumatatu ya tarehe 16 Lengai Ole Sabaya ataendelea kutoa ushahidi wake kabla ya kumsikiliza mshtakiwa namba 2 ambaye ni Sylvester Nyegu pamoja na mshtakiwa namba 3 ambaye ni Daniel Bula. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas. Weka komenti yako hapo kistaarabu, uendelee kuwa mwanafamilia Global TV, lakini unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Korumba Le Babas. Kwa heri.